Lakini kwa upande wa wanawake, hawa nao wakipata matatizo gani katika mfumo wa uzazi aje moja kwa moja kumkimbilia Dr. Mwaka?
Nashukuru. Wanawake changamoto kwanza wanazo ni nyingi, lakini nini vinaweza kuashiria kwamba kuna changamoto na akimbie kwa Dr. Mwaka? Labda niliweke hivi. Mwanamke, changamoto ya kwanza ni ile kushindwa kupata ujauzito. Hili ndio kubwa sana kwa watu wengi, kwamba mimba hapati, upo kwenye ndoa miaka miwili mitatu hupati mimba. Kama uko hivyo, usisubiri dalili. Hiyo ni dalili tosha. Ukishakuwa na mwaka mzima kwenye ndoa au mahusiano, mwanamume wako yuko vizuri na upati ujauzito, usisubiri dalili nyingine, kimbia, njoo tukusaidie, kwa sababu tupo kwa ajili hiyo. Lakini kuna vitu vingine sasa, kama vile kupata maumivu makali wakati wa siku zako za hedhi, dysmenorrhea. Mwanamke ambaye una maumivu hayo, kimbia haraka tukusaidie, kwa sababu huwa yanaashiria tatizo kubwa zaidi kwenye kizazi. Mwanamke ambaye unapata maumivu ya kiuno na mgongo mara kwa mara, na hasa wakati wa siku zako za hedhi na wakati mwingine wakati wa zile siku zako za hatari, kimbia haraka tukusaidie, kwa sababu inaashiria kwamba huenda mirija yako ya uzazi ikawa imeziba, na ikiwa imeziba kupata mimba ni shida. Lakini ikiwa sasa utaona kabisa kwamba unatokwa na rashes usoni, wakati mwingine unatoka na vinyweleo, unakuwa vile una ndevu wakati wewe ni mwanamke, kifuani hivi unakuwa na vinyweleo na wewe ni mwanamke, hebu kimbia haraka sana, kwa sababu hiyo nayo inaashiria tatizo lingine ambalo kitaalamu linaitwa PCOS au PCOD, yani Polycystic Ovarian Syndrome. Ni tatizo ambalo linaashiria kuwepo na homoni nyingi za kiume na wakati wewe ni mwanamke, na hiyo inaweza kupelekea ukashindwa kupata mimba, ukashindwa kupata mtoto. Kwa hiyo kwa dalili hiyo, kimbia, njoo tukusaidie. Dalili nyingine, ikiwa unapata heavy bleeding, yani kwenye siku zako zile unapata damu nyingi sana, ulikuwa unajihifadhi na vihifadhio kimoja, viwili, vitatu, sasa hivi unahitaji vihifadhio 7, 8, 10, damu inakuwa inatoka nyingi sana, tafadhali njoo tukutazame, kwa sababu hiyo wakati mwingine huwa inaashiria kwamba huenda una uvimbe kwenye kizazi, yani fibroids au myoma. Sasa ukiwa na fibroids, bahati mbaya ni kwamba uvimbe huu huwa una tabia ya kujijaza ndani ya kizazi. Kwa hiyo unaweza ukazuia kupata mimba au ukapata mimba zikawa zinatoka, lakini pia ikizidi ukubwa huwa una tabia ya kunyonya damu. Utaanza kupata shida ya kuwa unapata anemia, kupungukiwa damu muda mrefu, na bahati mbaya sana uvimbe huu ukikua sana huwa inafika mahala hata operation haiwezi kufanyika kwa sababu inakuwa tayari imegusa viungo vingine vya karibu. Kwa hiyo kukataa yote hayo, niseme tu mwanamke, kama una maumivu wakati wa siku zako za hedhi, unapata damu nyingi kupita kiasi, una dalili tofauti tofauti za tabia yako ya ngozi, tafadhali fika tukusaidie. Lakini kubwa ambalo nitalisema tena, kama unapoteza hamu ya kushiriki na mwenza wako mwanaume, kama unapoteza hamu au hufurahii kabisa lile tendo, au unapoteza siku zako za hedhi, hauzioni miezi miwili mitatu minne, tafadhali hebu fika tukufanyie uchunguzi tuweze kukusaidia, kwa sababu dawa za mimea zinazofanya vizuri zipo na zinafanya vizuri sana na zimesaidia wengi sana. Hauna sababu ya kukaa na matatizo nyumbani wakati tiba mbadala ipo, wakati Dr. JJ Mwaka yupo, wakati Foreplan International ipo. Itakuwa ni uzembe wa hali ya juu.